Jungle.
Kuganda kwa haya mafuta kwenye mishipa ya damu na kuzuia damu kufika kwenye viungo mbalimbali vya mwili ukiwemo moyo, ndipo hapo magonjwa yenyewe ya moyo na mishipa ya damu yanapoanzia. Aha.
Ya, na kama tunavyojua magonjwa ya moyo ikiwemo pamoja na stroke. Ni kwa sababu gani inatokea magonjwa ya moyo pamoja na mishipa ya ubongo saa nyingine kuvuja? Hii ni kwa sababu yale mafuta, kumbuka, yanagandamana katika vile mishipa vidogo, na jinsi ambavyo damu inajitahidi katika moyo kusambazwa kwa nguvu, maana tunajua moyo unasukuma damu kwa uwezo wake wote ili isambae katika mwili. Kwa jinsi inavyoendelea kusambaza, inasababisha vile vimishipa vidogo ambavyo vimeziba vinafanyaje?
Mm. Vinapasuka.
Vinapasuka, na hivyo inasababisha ndio unakuta mtu ana matatizo ya moyo.
Aha.
Lakini pia hata katika ubongo vimishipa hivi, kumbuka, ni vidogo vidogo, hatuna mishipa makubwa, hapana.
Mm, mm.
Kwa hata katika ubongo unakuta mtu amepata stroke, kapata kiharusi, lakini sababu ni nini?
Mhm.
Ni ulaji, ni mazoea tu ya kawaida, sio kwamba ni mdudu corona alikuja, hapana. Ni mazoea ya kawaida ya kula vyakula vibaya ambayo inasababisha miili yetu kuwa dhaifu.
Aha. Vibaya. Okay. Aha.
Lakini sio hivyo tu, kwa wanawake tunajua matatizo sasa hivi ya mvimbe katika sehemu za uzazi wa wanawake zimeongezeka kuliko zamani.
Mm. Mm.
Kwa nini zamani ni tofauti na sasa hivi?
Ndiyo.
Ulaji wa sasa hivi umekuwa mbaya mbaya mno.
Mhm. Mhm.
Ulaji wa vyakula ambavyo vinajaa mafuta ya wanyama na mafuta ambayo yamekaangwa sana kiasi kwamba yamebadilisha ile structure yake ambayo inahitajika.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo unakuta yale mafuta yanapoingia kwenye mwili, mwili unaona kabisa haya mafuta sio salama, lakini ifanyaje?
Ndiyo.
Inasafirisha. Na katika kusafirisha, kama nilivyosema, mafuta yenye kiwango kikubwa cha lehemu yanaganda, naenda kuganda pia kwenye hivyo mishipa karibu na nini, njia ya uzazi za wanawake.
Mm. Ndiyo.
Na anapoganda kule ndo unakuta kuna hizo fibroids zinakuja kujitokeza. Kwa unakuta unaenda kufanya operation, unaenda kufanya operation, unaenda kufanya operation, lakini mtindo wa maisha haubadilishi.
Okay.
Kwa hiyo utafanyia operation, utafanyia operation, utakunywa dawa, utakunywa dawa, hazisaidii kwa sababu ya mtindo wa maisha ambao umeamua. Lakini tu kwa nguruwe, kwa nini leo tumeamua kumtaja nguruwe kama ni miongoni mwa wanyama ambao wanatoa mafuta mengi?
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Nyama ya nguruwe ni nyama ambayo ina kiwango kikubwa cha mafuta.
Mm.
Yaani kwa wale ambao wameshaiwahi kuiona ni nyama nyeupe.
Mm. Mhm.
Inaonekana ni nyeupe, lakini kiuhalisia ni nyama nyekundu.
Mhm.
Na nyama ile nilibahatika siku moja kukaa na Wachina fulani ambao walikuwa wakitengeneza nyama hii.
Mm. Ndiyo.
Wao wana kazi kubwa wanaifanya.
Mm.
Kwanza wanachukua, wanichoma, wanisugua na steel wire fulani hivi zile ngumu.
Mm. Mm.
Yaani kuna kazi zinatokana kwa sababu tu ya kuamua kutumia vitu ambavyo katika Biblia, katika Mambo ya Walawi 11 tulishaambiwa vitu hivi sio sahihi.
Mm. Mm.
Hata kama tujitahidije bado madhara yatakuwepo. Kwa hiyo wakimaliza wanasafisha, bado wanaweka viungo vingi, bado wanahifadhi
Aha. Kwa hiyo hizo zote ni jitihada za kujaribu kuepukana na yale mafuta.
kuepukana na ile mafuta.
Okay.
Kwa hiyo unakuta wanachoma muda mrefu, wanaweka viungo vingi, lakini bado kumbuka, tutaangalia kwa ufupi, kuna minyoo na virusi mbalimbali ambavyo viko katika mnyama huu.
Mm, mm,
Kwa hiyo bado na kufanya jitihada zote hizo hawapunguzi kitu, maana asilimia karibia nyingi ya mafuta yako katika nini, mnyama huyu.
mm, mm.
Nyama yake haiko steak kama tunavyojua, ina mafuta mengi.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tukasema wanyama wengi, kuna sungura, kuna wanyama kadhaa ambao tumekatazwa katika Biblia ili tu tujiepushe na mafuta hayo.
Mm,
Lakini pia tuna wanyama kawaida ambao tumezoea kula, ng'ombe, tuna kuku, ndege hawa, lakini tukumbuke
mm. Mambo ya Walawi 3:17.
Mambo ya Walawi 3:17.
Muumbaji aliyeumba mwili wa mwanadamu alitoa maagizo pale. Mm.
Amesema tusile mafuta wala damu.
Mm, mm,
Lakini sasa tunapoamua kula mafuta ya hawa wanyama, tunataka tunasema ndizi kwa wale Wachaga, ndizi ziwe zina mafuta.
mm. Tumenona.
Hapana, tunajimaliza wenyewe, kwa sababu wengine kazi zetu hata sio za kutoa jasho, na maisha yamebadilika siku hizi, watu hawalimi kama zamani.
Mm,
Kwa hiyo unakuta ile mafuta yanaendelea.
mm, mm,
Kwa hiyo mtoto mdogo anaumwa matatizo ya moyo, ni mdogo mno, lakini kwa sababu ya mtindo wa maisha.
mm, mhm.
Asante sana daktari kwa maelezo mazuri. Naamini mimi pamoja na mpenzi mtazamaji, hili somo limetufikia vizuri sana, na nimegundua kitu kwamba kumbe inawezekana kuepuka huu ugonjwa wa moyo na mishipa ya damu ambao kwa takwimu za dunia nzima inaonyesha kwamba unaua watu wengi zaidi duniani kuliko magonjwa mengine yeyote. Kumbe ni mimi na wewe mpenzi mtazamaji kuchukua hatua ya kuacha kutumia kabisa mafuta ya wanyama ama mafuta yenye kiwango kikubwa cha rehemu au cholesterol. Sasa kwa mfano daktari, imetokea nimeshatumia wanyama sana na nahisi huenda tayari mafuta yameshagandamana kwenye mishipa ya damu yangu. Kuna hatua zozote naweza nikazichukua, labda huenda nikapunguza kutoendelea kuweka hayo mafuta ama kugandamanisha hayo mafuta kwenye mishipa ya damu na kupunguza yale ambayo tayari yamesha ganda kwenye hiyo mishipa ya damu? Nini labda naweza nikafanya
Ya, kiuhalisia kwa sababu matatizo yalitokana na utumiaji mbovu wa vyakula ambavyo tumepatiwa. Kwa hiyo nao ili kuondokana sasa na tatizo ambalo limeshajengeka, lazima urudi katika misingi ya utumiaji mzuri wa vyakula. Hapa tutakutana kuna matunda. Katika usafirishaji wa hizo mafuta katika miili yetu, hiyo cholesterol ambayo ilibebwa kwenye mafuta, tuna vitu ambavyo vinasaidia kusafirisha kurudi kwenye ini. Ini inachofanya ni kuvunja vunja mafuta yote yaliyobaki, ambayo yangebaki kule katika moyo na katika sehemu zingine. Kwa hiyo tunapokula matunda na mboga za majani kwa wingi, tunaongeza nguvu ya lipoprotein ambayo tunaita HDL, ni high density lipoprotein, ambayo yenyewe inasaidia katika usafirishaji wa haya mafuta kurudi katika ini ili iweze kuvunjwa vunjwa.
kutoka kwenye figo, moyo?
Ndiyo kabisa.
Aha, okay.
Kwa hiyo kwa jinsi tunavyoendelea kula itatusaidia, lakini sio hivyo tu. Kumbuka kama nilivyosema, tunahitaji kubadilisha kutumia vile vitu ambavyo tumevizoea. Muda sasa kuacha mafuta haya ambayo yana kiwango kikubwa cha lehemu, na tunaweza tukatumia mafuta yenye kiwango kidogo cha lehemu, mafuta ya mimea kama nazi, alizeti, lakini kumbuka yana kiwango kidogo cha lehemu, nayo unapoyatumia kwa wingi, madhara yanarudi pale pale. Na namba mbili, unapoyatumia kukaanga sana, unapobadilisha ile structure yake ya kikemikali, inarudi katika madhara yale yale ya mafuta yatokanayo na wanyama. Kwa hiyo ni wakati wa kubadilisha mtindo wa watu wa maisha ili magonjwa haya ambayo yanasumbua ulimwengu kwa sababu tu ya kula yasitupate sisi.